As many as of the opinion that ni Uhuru.
Abunge atumia matanyivĩrĩte 15 na seneta ũmwe nĩ makanyĩrĩrĩtie mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũcaria wĩra wa kũruta na gũtigana na thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩrutĩre mũingĩ wa Kenya wĩra.
Ati wote wanatoka.
Makiaria marĩ kaunti ya Embu kuria maracerire tauni irĩ ngũrani kwendia kĩama kĩa Jubilee, atongoria aya nĩ marauririe mũingĩ kũgwata mbaru thirikari ya Jubilee kĩthurano kia mwaka ũyũ tũkĩte wa 2017.
Sisi tunataka kuambia Raila, sisi wajinga wa mama, hatuwezi kubalisha watoto wetu wachukue mikuki. Na wacha tu niwaambie wa mama ndio mjue, because we are in the silly season, inaitwa silly season hii ambayo tuko ya siasa, na mambo mengi kama hiyo itakuja ya kuincite watu, because ODM, na unajua mimi nilikuwa huko, they only know how to win elections through violence.
Na kama kule kwao amechoka kutupa mawe, asikuje kuambia Wamasai wachukue rungu na wachukue mkuki, sababu hatutachukua. Sisi Wamasai tumezoea kuishi na Wakenya wengine na tunaishi kwa amani, na asituletee siasa yake.
Whether you are the prime minister, whether you are the who, provided you're not God, you will not come and incite Kenyans. Kenyans wamechoka kumwaga damu ili wewe uende kutafuta kiti yako.
Awache kuamka asubuhi, ho Uhuru amefanya, ho Ruto amefanya, ho Jubilee imefanya. Kwani atakuwa anachokora Kenya mpaka up to when? Kama wakati wake umefika, si arudi nyumbani? Ama mtu akifika watu wa kuretire, si anaretire? Sisi tunamwambia awache sisi tuendelee kujenga Kenya, tulete maendeleo, lakini hatutaki kuambiwa nye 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 kila asubuhi kila jioni.
Mimi kama mwanamke Mkamba nasema ya kwamba tunataka Kalonzo apewe heshima. Hatutaki kuona mtu anamfanyia madharau, hatutaki kuona akilinganishwa na viongozi wengine ambao amewafundisha kazi. Tunataka apewe heshima.
Yale ambayo Raila alizungumza kule Masaini haikutufurahisha kama kina mama. Wakati vijana wanaambiwa washike mikuki, washike fimbo, washike panga, washike nini, wale wataumia ni kina nani? Wale wataumia si ni watoto wetu, ni wamama. Wale viongozi wanakuja na mambo ya chuki, tuwaambie mwenyewe na watoto wake atangulie mbele.
Kura iende kando na hiyo ingine iende kando, ama sio hivyo? Sasa kwa sababu mimi ni spika, mambo yetu haikuangi mingi. Mimi yangu ni kukata tu, wengine wameshaongea, na sasa mimi nataka tu kusema kama kule bungeni.
Tafadhali tupatie rais wetu heshima na tuache kuweka mavita, kwa sababu sisi kama nyumba ya Jubilee tumeweka nyumba yetu sawa sawa. Tukiambiwa uchaguzi ni kesho, utaona sisi tunajua president ni nani, deputy president ni nani.
Tunaona ametoa kijana anayejiita Joho akuje apambane na Uhuru na Ruto. Mimi naambia Raila na Joho, Ruto sio wa klasi yako. Ruto anacheza ball ya Manchester United na wewe unacheza ball ya Mombasa. Kama nyumba yenu imesambaratika, Kalonzo amekimbia, Wetangula anachapwa mpaka na bibi yake, Raila akitembea anaanguka kwa stage. Kijana Uhuru, kijana Ruto walinde nchi yetu vile inafaa. Sawa sawa.
Si ninyi ni wamama? Na mnajua mimba ikiwa ndani huwezi ingiza ingine ndani, si ni kweli? Lazima ungojee ile iko ndani itoke, alafu uingize ingine.
Atongoria aya marathũkĩtio nĩ mũmbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire netanya rĩa kũmũgwata mbaru kĩvĩavĩano gĩa gĩtĩ kĩa ũngavana kaunti ĩno ya Embu mwaka ũyũ tũkĩte wa 2017. Nĩrĩ Runyenjes ngĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũteti na ateti. Meru TV, mbĩtagwa DN Makenge.